Wananchi, nazo habari njema, nazo ni kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, hususan wakazi wa Kigamboni, siku ya kesho tarehe 11 katika viwanja vya wilaya ya Kigamboni, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Makaribisho haya yanatokana na ugeni mzito tulionao wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kesho anatuzindulia wilaya yetu mpya ya Kigamboni. Wilaya hii sote tunafahamu ni miongoni mwa wilaya mpya zilizoanzishwa mbili, lakini Kigamboni ikiwa ni zao la wilaya ya Temeke. Na Kigamboni na mkuu wa wilaya, ina mkurugenzi na meya. Na sasa Mheshimiwa Rais katuwezesha na kukamilisha ujenzi wa makao makuu ya wilaya ya Kigamboni ambapo kesho atazindua mnamo saa 2 asubuhi. Naomba wananchi wote wakiwemo na wakazi wa Kigamboni ifikapo saa 1 tu tumefurika katika viwanja hivyo vya jengo la utawala, maana jengo la mkuu wa wilaya, kwa ajili ya uzinduzi wa makao makuu mpya ya wilaya yetu ya Kigamboni. Moja ya kitu ambacho tumekifanya, ambacho rais wetu amekisimamia, ambacho kiko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni kuwasogezea wananchi huduma ya afya. Na ndio maana Kigamboni Mheshimiwa Rais kakamilisha ujenzi wa hospitali yenye bilioni 1.5. Wilaya mpya, hospitali mpya. Badala ya wananchi kutoka kwenda Temeke au wananchi kutoka kuja Muhimbili, sasa watakuwa na hospitali yao ambayo tayari Mheshimiwa Rais ameshakamilisha. Lakini pia vituo vya afya, lakini pia zahanati. Moja, amehakikisha afya, lakini la pili elimu, lakini la tatu maji, lakini la nne umeme. Na ndio maana sasa hivi Kigamboni kuna mradi wa REA umeme vijijini, zaidi ya vijiji 32 vinaunganishwa umeme. Lakini la tano barabara. Mheshimiwa Rais katoa fedha bilioni 90. Kigamboni inajengwa kilomita 75 mpya za lami. Maana yake ni nini? Hii zote ni kutengeneza mazingira mazuri, si tu kwa watu kwenda kuwekeza Kigamboni, bali hata wananchi wa Kigamboni kuweza kufanya shughuli zao za kimaendeleo katika mazingira bora zaidi ndani ya wilaya ya Kigamboni na nje ya wilaya ya Kigamboni. Kwenye upande wa showroom, moja ya changamoto ilikuwepo ni barabara, na pesa tulizopewa ndio inatengeneza barabara za kupita kwenye maeneo ya showroom, yanapita kwenye viwanja vya Yanga, TFF kule, vinaenda kwenye maeneo ambayo tumetenga ya viwanda. Takribani tumepima maeneo ya viwanda 240. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya hii miradi yote kukamilika, na mingine tayari imeshafika hatua kukamilika, na ujenzi wa barabara utakapokamilika, maana Kigamboni itakuwa imefunguka maradufu. Lakini kuwa na makao makuu mpya, kuwa na mkuu wa wilaya, kuwa na mkurugenzi, kuwa na meya, kuwa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, manake vituo vya polisi, manake mnaongeza usalama katika eneo hilo, kuwa na watu wa uhamiaji, kuwa na watu wa fire. Haya yote Rais Magufuli ameyafanya kuwasogezea wananchi wa Kigamboni huduma ili wahudumiwe kama ambavyo wananchi wengine wanahudumia. Ndio maana nasema wananchi wa Kigamboni hawana sababu yoyote ile ya kujitokeza kwa wingi kesho, kwa sababu anayekuja ndio mleta maendeleo yao, na yeye ndio aliwajua akaweka misingi, na sisi tuna. Jambo la pili ni jambo la wananchi wote wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunafahamu sote ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na mwaka wa uchaguzi ziko sifa za mtu kuchaguliwa, lakini zipo sifa za mtu kuchagua. Mimi naomba leo nijikite kwenye sifa za mtu kuchagua. Mojawapo, lazima awe mpiga kura halali wa eneo husika. Tume yetu ya uchaguzi inafanya semina na imeendelea kufanya semina mbalimbali, na tarehe 14 siku ya wapendanao ndio itakuwa siku ya kwanza ya uzinduzi wa kuhuisha taarifa za wananchi wenye sifa za kupiga kura, maana ya kujiandikisha. Nafahamu wako watu wamehama katika maeneo tofauti ndani ya mkoa wetu. Nafahamu wako watu wameongezeka kwa umri, walikuwa na miaka 10, 11, 12, sasa hivi wamefika miaka 18. Nafahamu kuna watu wamepoteza vitambulisho. Kwa makundi haya yote matatu yanazo sifa stahiki za kujiandikisha na kupata haki ya kupiga kura.
Naomba kwa si wananchi wote, viongozi wote, wawe wa dini, viongozi wa siasa, viongozi wa asasi za kiraia, viongozi wa michezo, sanaa na burudani, wote tushirikiane kwa pamoja kumhabarisha kila mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuitumia haki yake ya msingi kwa kujiandikisha. Usipojiandikisha unakosa haki yako ya msingi ya kupiga kura. Na zoezi hili litaanza tarehe 14 kama nilivyosema na itaisha tarehe 20 kwa watu wote, na vituo vyetu viko 1661, vimeongezeka takriban vituo 47 ukilinganisha na vituo vya miaka iliyopita wakati wa kujiandikisha. Na lengo ni lile lile, kuhuisha taarifa. Kwa hiyo hata yule ambaye mwezi wa 10 ndio anafikisha miaka 18 naye ana haki ya kujiandikisha ili akapige kura. Manake NEC imetoa fursa hii kwa wale ambao mna vitambulisho vyenu, wale ambao hamjahama, wale ambao mmehakikisha mmetunza kumbukumbu zenu. Hakuna ubaya kwenda kwenye hiki kituo kuhakiki tu jina lako vizuri. Maana yake kuhuisha taarifa au daftari la kuhuisha uandikishaji wa wapiga kura linakupa nafasi na wewe, hata kama kila kitu unacho, sio dhambi ndani ya hizi siku 7 ukasema ngoja na mimi nipite nikaangalie taarifa zangu kwenye kituo changu nilichoweza kujiandikisha kipindi hiki. Sasa vituo viko 1661 na hakika ni vituo vingi sana, na tumeongeza vituo 47 kwa lengo la kuhakikisha kwamba watu wanapata nafasi ya kujiandikisha, wanajiandikisha karibu na makazi yao ili wapate haki yao ya msingi ya kumchagua kiongozi wanaitaka. Ndugu zanguni, huu ndio msingi wa maendeleo, na kila mmoja akitimiza wajibu wake, haki ni sehemu ya maisha yako. Vijana wa shuleni waliotimiza miaka 18, fursa kwenu kujiandikisha. Wa vyuoni, fursa kwenu. Wamachinga, mama ntilie, waendesha bodaboda, fursa kwenu kujiandikisha. Na kila Mtanzania, wakati watu wanaonyesha upendo siku ya tarehe 14, waonyesha upendo kwa taifa lako kwa kujiandikisha ili upate haki yako ya msingi ya kupiga kura.